Klabu ya Chelsea bwana ipo katika mazungumzo ya kutaka kumsajili kiungo wa FC Barcelona, namzungumzia Mbrazili Philippe Coutinho mwenye umri wa miaka 27. Nyota huyo wa zamani wa Liverpool kwa sasa yupo kwa mkopo katika klabu ya Bayern Munich. Coutinho alifanya vizuri akiwa na Liverpool, lakini kitu ambacho kilichagiza sana ni ile jeuri ya kuhama kutoka Liverpool kwenda katika klabu ya Barcelona. Ilifika wakati hadi kufanya mazoezi akagoma, akataka akashinikiza kwamba wamruhusu aweze kuondoka katika viunga vya Liverpool aelekee katika klabu ya Barcelona. Mwisho wa siku Liverpool ikawa akasema isiwe kesi, nenda, si umetaka kwenda? Mtoto akililia wembe mpe, akijikata tu shauri yake. Sasa wakamruhusu Coutinho akaenda katika klabu ya Barcelona. Barcelona hajadumu muda mrefu, ameshinda La Liga. Baada ya kushinda La Liga mambo yakawa magumu, wakamtoa kwa mkopo kwenda Bayern Munich ya pale nchini Ujerumani, mpaka hivi sasa yupo katika klabu ya Bayern Munich. Lakini pia Barcelona kwa inavyoonekana hawana hamu naye tena, yani hawana uhitaji naye. Ni kwamba tayari wanasema hata akibaki huko huko hatuna hasara, hata akirudi basi hawana hasara. Lakini Chelsea wenyewe tayari wameshaonyesha nia ya kuweza kunasa saini yake kwa mkopo pia kutoka katika klabu ya FC Barcelona, na mazungumzo tayari yanaendelea kati ya FC Barcelona na klabu ya Chelsea ili kuweza kumhamisha Philippe Coutinho kutoka katika klabu ya Bayern Munich, na huenda akahamia darajani kuanzia msimu ujao. Je, vipi mashabiki wa Chelsea, atakuja pale kuonyesha utofauti? Kwa sababu pale kuna Willian, japo mkataba wake unamalizika na haijafahamika ataendelea kusalia pale katika viunga vya Stamford Bridge ama ataondoka moja kwa moja. Sisi ngoja tusubiri. Lakini bwana, taarifa nyingine ya usajili ni kuhusiana na klabu ya Manchester United pamoja na klabu ya Napoli ambazo zinataka kumsajili mshambuliaji wa Real Madrid na timu ya taifa ya Colombia, namzungumzia James Rodriguez ambaye mpaka hivi sasa na umri wa miaka 28. Mmoja kati ya wachezaji ambao pia na wenyewe hawajapata nafasi sana katika klabu yao ya Real Madrid, ambapo waliweza kutolewa pia kwa mkopo kwenda Bayern Munich na akafanya vizuri akarudishwa pale, lakini mambo yameendelea kuwa magumu. Sasa Manchester United pamoja na Napoli tayari wameshaanza kumnyemelea James Rodriguez na ambaye anaichezea pia timu ya taifa ya Colombia. Lakini ukiachana na hiyo, kiungo wa Aston Villa na timu ya taifa ya England, namzungumzia Jack Grealish mwenye umri wa miaka 24, ni moja kati ya kipaumbele cha kwanza cha usajili katika klabu ya Manchester United kwa mujibu wa taarifa ambayo imetoka leo, na amekuwa akihusishwa sana Jack Grealish kuhamia katika klabu ya Manchester United, lakini juzi kati kulikuja na taarifa kwamba Manchester United wameachana na dili la kumsajili Jack, kwamba wamehamia kwa Maddison ambaye anakipiga katika klabu ya Leicester City. Lakini taarifa ambazo zimetoka leo inaonyesha kwamba Manchester United bado wanahitaji saini ya mwamba huyu hapa Jack Grealish ambaye anakipiga na wakina Mbwana Samatta katika klabu ya Aston Villa pale. Lakini Barcelona yenyewe imetupilia mbali kabisa mpango wa kumsajili kiungo wa Chelsea na timu ya taifa ya Brazil, namzungumzia Willian ambaye ana umri wa miaka 31, japokuwa mchezaji huyo atakuwa huru kuanzia mwishoni mwa msimu huu. Kwa hiyo wameona kwa kiwango alichonacho Willian basi hawana haja tena ya kumtaka, lakini hizi bado ni tetesi tu. Tukiwa katika klabu ya Chelsea pia yenyewe imeanza mazungumzo na beki wa timu ya taifa ya Ujerumani pamoja na klabu yao ya Chelsea, namzungumzia Antonio Rudiger ambaye ana umri wa miaka 27, ili kusaini mkataba mpya ambao utaweza kumbakiza katika viunga vya Stamford Bridge mpaka mwaka 2023. Mazungumzo yanaendelea, wenyewe wanataka kumpatia mkataba ambao utambakiza pale mpaka mwaka 2023. Vipi watafikia mwafaka? Sisi tunasubiri taarifa ya kuthibitisha, maana hizi ni tetesi tu. Hapa taarifa nyingine ni kuhusiana na klabu ya Napoli ambayo yenyewe ni ya nchini Italia pale, inataka kumsajili winga wa klabu ya West Ham United na timu ya taifa ya Brazil, namzungumzia Felipe Anderson ambaye ana umri wa miaka 26. Ni taarifa nyingine ni kuhusiana na klabu ya Besiktas ya pale nchini Uturuki, yenyewe panga kumsajili mlinda mlango ama golikipa wa zamani wa timu ya taifa ya England aliyepo katika klabu ya Burnley Kwa sasa Joe Hart mwenye umri wa miaka 32 kama mbadala wa kipa Mjerumani Loris Karius ambaye anawatumikia kwa mkopo mpaka hivi sasa akitokea katika klabu ya Liverpool, lakini ni moja kati ya magolikipa ambao wameshuka kiwango sasa. Klabu ya Besiktas yenyewe imeanza mpango wa kuweza kumnasa Joe Hart ambaye anakipiga katika klabu ya Burnley ili aweze kuziba nafasi ya Karius ambaye huenda akarejeshwa katika klabu yake ya Liverpool. Nimalize na taarifa moja kuhusiana na beki Diego Carlos mwenye umri wa miaka 27 ambaye yeye amesema anafurahia kuwepo katika klabu ya Sevilla licha ya kuwepo na taarifa ama tetesi ambazo zinamuhusisha kujiunga na klabu ya Liverpool ya pale nchini England. Mimi naitwa Yusufu Abubakari, asante sana. Ukiniita Yuzzo Jr basi utakuwa haujakosea. Bado nipo nawe hapa. Hapa ni Bukoba Radio moja kwa moja kutokea Bukoba, Kagera, Tanzania.